Asante sana Hezron Kimari. Wanasayansi wa masuala ya vyakula Kisaki almaarufu GMO kutoka bara la Afrika wamekongamana jijini Nairobi kujadili tafiti zaidi za mimea na kutetea hatua ya Kenya kuruhusu uagizaji wa vyakula vya GMO, wakisema Wakenya wengi hawajapata fursa ya kuelimishwa kuhusu vyakula hivyo. Wametetea vyakula hivyo wakisema ni salama kwa matumizi ya binadamu, huku wakiwataka wanaopinga vyakula hivyo kutoa ushahidi wa kisayansi kuhusu madhara yake.
Sit here. Start, eh? You raise your hand. One of you raises the hand up really before I come in. He's the president and I'm the chairman only of the Kenya National Academy of Science.
Thank you all, my colleagues.
If you have any questions, I'm only talking enemies of the colleagues standing behind here.
On the
The discussions were aimed at creating a voice for African academies by focusing on evidence-based research that will help policymakers put science, technology, and innovation at the front core of national and continental development.
Commercialized GM crops have a history of safe use. Those crops have been grown commercially since 1996 and are proven to be a highly successful farm tool, delivering production, environmental and safety benefits. Foods from biotech crops also have been eaten for 25 years thereabout, with really no specific verified problems being reported.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba kamati mbalimbali za bunge zimekamilisha mchakato wa kuwapiga msasa makatibu.